Na mpenzi mtazamaji, naona wamisionari wanazidi kuongezeka. Dada naye ajitambulishe na astaje pia parokia unayotokea. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina na parokia unayotokea.
Naitwa Joyce White Mtega, natokea parokia Turiani, ni mwenyekiti msaidizi wa wamisionari wa Katoliki mtandaoni jimbo la Morogoro.
Kwa wewe ni mwenyeji wa hapa jimbo la Morogoro.
Yes, na nimefurahi sana leo kupokea wamisionari wengi, na kesho nitapokea wamisionari wengi kwa ajili ya tukio hili kuu la misionari mwenzetu Msinyori Lazarus Msimbe kuwa askofu. Inapendeza.
Amina. Lakini pia ni lipi ulilotuandalia sasa sisi wageni tunaotoka sehemu mbalimbali? Kama dadangu hapa amesema yeye anatoka mkoani Dar es Salaam na wageni wanatoka kwenye mikoa tofauti tofauti. Ni lipi mlilotuandalia hata watazamaji nao walioko majumbani basi wavutike hata kesho waweze kufika mahali hapa?
Furaha ya umisionari. Furaha ya umisionari, tumebatizwa, tumetumwa. Kwa hiyo tulichowaandalia ni kuona utukufu wa Mungu kwa macho yetu. Toka mwaka 1967 tulipopata askofu wa kwanza, tulipompata askofu hapa ndo sasa hivi tena tunashughulika. Kwa hiyo kwa umri wangu mimi sijawahi kuona hili tukio. Ndo kwanza mara ya kwanza. Kwa hiyo furaha hii iliyopo tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo tulichowaandalia kikubwa zaidi ni kushuhudia, yani tunashukuru Mungu. Ni ushuhuda wa Mwenyezi Mungu kwa matendo yake makuu kupitia kwa watakatifu wake waishio duniani, kupitia kwa baba yetu Lazarus Msimbe. Tunafurahi sana sisi wamisionari, tumefurahi sana kwa sababu ni mmoja wa misionari.
Amina. Na kwa kipindi ambacho mlikuwa mmekaa bila kuwa na askofu baada ya askofu wenu kustaafu, unaweza ukasema ni lipi ambalo ulikuwa unaona kama linakukwamisha au ni lipi ambalo ulikuwa unaona kama haliko sawa na mpaka sasa baada ya kumpata askofu huyu mtarajiwa?
Tunaweza tukasema hakuna lililotukwamisha kwa sababu ni huyu alikuwa ndo msimamizi wa kitume, lakini the way tunavyosikia sasa kuna askofu, kitu kinabadilika, yani sawa sawa na baba mlishi na baba mzazi. Tunapojua sasa huyu baba mlishi kumbe ndo baba mzazi, tunaona yes, sasa tuna baba ambaye anaitwa askofu, sio msinyori tena, maana msinyori ni msimamizi. Lakini sasa tuna baba. Tunapozungumzia jimbo la Morogoro lina baba askofu, hiyo ni furaha kubwa, kwa sababu mambo mengi yataenda kwa sababu tuna baba askofu, sio tena sasa chini ya msimamizi, tuna chini ya askofu. Ni furaha tele, yani ni shangwe.
Amina. Lakini ukiachana tu na hili la yeye kuwa askofu, kuna siri nyingine yoyote ya kuwafanya muwe na furaha hivyo? Maana mapokezi yenu hayakuwa ya kawaida kusema ukweli, hata watazamaji wenyewe walijionea hayakuwa ya kawaida. Kuna siri nyingine yoyote labda mnaweza mkatupatia, labda kuna cha ziada zaidi ya uaskofu?
Furaha kubwa mzawa, hiyo ni furaha kubwa mzawa. Lakini furaha kubwa ni tuseme ni misionari mwenzetu, hiyo furaha kubwa kwa sisi wa misionari tunaona kitu cha pekee. Lakini furaha nyingine tena kupata ile kushuhudia uhai wetu ni zawadi pekee. Kwa hiyo ile kushuhudia ndio inavyokuwa, ndio ilivyo. Tufanye nini? Ndio maana unaona tuna shangwe kubwa. Kwa hiyo hakuna kitu kingine zaidi ya hicho. Sana sana tumuombe Mwenyezi Mungu basi katika uongozi wake, ushirikiano wetu sisi waumini na ushirikiano wake yeye, tulisongeshe jimbo mbele, liwe kama majimbo makubwa mengine. Hatimaye liwe jimbo hata jimbo kuu, tuseme jimbo kuu la Morogoro. Tusibaki tu kuishia jimbo, tubaki kuwa jimbo kuu. Tutakuwa jimbo kuu sio kwa chini ya msimamizi, tutakuwa jimbo kuu kwa chini ya askofu.
Amina.
Hiyo ndo tunachokuwa tunatamani kwamba tumetamani tuwe na askofu, tumepata. Tunatamani tuwe jimbo kuu, tutapata. Kwa hiyo tunajua safari moja huanzisha nyingine. Yes.
Na sisi tunatakia kila la heri, tunaamini na siku moja Morogoro itakuwa jimbo kuu la Morogoro.
Yes, amina.
Amina. Asante sana, asante kwa muda wako.
Asante sana. Asante sana. Amina.